Shukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa tena kusimama siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi ambacho tunacho sasa hivi ni kipindi cha Sunday School. Bwana Yesu asifiwe. Kujifunza neno la Mungu, kuwekana tayari ili anapokuja kusimama mhubiri sasa kunena katika ibada, basi ukute tumeshapashana akili. Bwana Yesu asifiwe. Tunazo dakika zisizopungua dakika 30 hivi. Bwana Yesu asifiwe. La kujifunza neno la Mungu kwa siku ya leo kama kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, nipende kuomba kwa ajili ya neno hili ambalo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu uishiye mahali palipoinuka, Bwana muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana, tunakutukuza wewe peke yako Bwana kwa sababu umestahili. Matendo yako Baba yamedhihirika mbele zetu. Tuna kila sababu za kukuinua na kukutukuza tukisema wewe ni Mungu wetu. Tazama Baba, umetupa neema tena kuwepo mahali hapa siku nyingine tena Bwana, tukilitafakari na kujifunza neno lako mfalme wa amani. Maana Bwana umetupa neno hili mfalme wa amani, kama ulivyonena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 29 kwamba haya Bwana yaliyofunuliwa kwetu ni ya kwetu, na ile Baba ambayo yamebaki ni siri yako mfalme wa amani. Tazama tunaenda kujifunza hili neno ambalo umetufunulia kwa asubuhi ya leo sisi na kizazi chetu, likapate kutujenga na kutuimarisha katika ufalme wako. Ninaomba hayo machache Bwana ukaendelea kututumia. Hata mimi niliyesimama mbele hapa mfalme wa amani, nitumike kama chombo tu Bwana, lakini mfundisha ukapate kuwa Roho wewe wa Mungu, kwa sababu wewe ndio ujuaye kufundisha sawa sawa mapenzi yako, kwa sababu hufundishi yaliyo mapenzi yako, lakini unafundisha yaliyo mapenzi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu lina kichwa cha habari kinachosema kukaa ndani ya Yesu. Kukaa ndani ya Yesu ndio kichwa cha neno ambalo tunaenda kujifunza asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alituambia kwamba yeye atakaye ndani yetu na sisi tutakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunaona kwamba tunakaa ndani yake na sisi na yeye anakaa ndani yetu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo alituambia pia kwamba tukikaa ndani yake tutaviona, naye akikaa ndani yetu tutaviona pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafasiri ambayo nimeipata kukaa ndani ya Yesu maana yake ni nini? Ni kuisikia sauti ya Bwana, kuzishika kanuni za Bwana na kuziishi amri ambazo Yesu alitupa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maagizo ambayo Yesu alitupa. Haya yanadhihirika katika kitabu cha Yohana sura ya 14 na ile mstari wa 21. Tufunue wote pale kwenye Biblia, Yohana 14 mstari wa 21. Yohana sura ya 14 mstari wa 21, ambapo neno la Mungu linasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiyo anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu yupi ambaye anasema yupo ndani ya Yesu ni mtu ambaye anashika amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio anaweza kusema kwamba yuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma historia hapa unaona inavyoendelea kwamba kuna mahali Yesu alipowasema kwamba na mtu akimpenda atajidhihirisha kwake. Mwanafunzi wake mmoja aliyekuwa anaitwa Yuda alimuuliza, kwa nini ujidhihirishe kwetu na si kwa ulimwengu? Yesu anajibu pale kwenye mstari wa kuanzia 23 pale anasema, Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mimi kitu ambacho nilijifunza hapo ni kwamba Yesu alikuwa anaongea na mtu mmoja na alikuwa anaongea na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye alipomwambia kwamba kwa nini ujidhihirishe kwetu na sio katika ulimwengu, Bwana Yesu anamwambia kwamba yeye atakayelishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Anamtaja mtu mmoja. Nafsi ya mtu mmoja ndiyo Yesu anayoitafuta na hatafuti watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote.
Lakini anamwangalia mtu mmoja mmoja, haangalii watu kwa sampo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwamba kama tupo kanisani humu, kwamba hawezi akatuchukua kwamba lile kanisa la PAG basi lote limekuwa vile. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anamwangalia kwa namna anavyozishika zile amri ambazo aliziagiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeye anamfanya Yesu kwake ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa tupo wote tunajua Bwana Yesu ni mwokozi wa maisha yetu, lakini kila mtu kuna namna ambavyo amemweka moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu kuna namna ambavyo amemweka Yesu moyoni mwake kwa namna gani? Tunakumbuka kipindi ambacho kwenye kitabu cha Maombolezo Yeremia anaandika kwenye sura ya 3 mstari wa 24 kwamba Bwana ndiye fungu langu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale tumie Yeremia hiyo Maombolezo sura ya 3 mstari wa 24, kuna namna anasema pale kwamba Bwana ndiye fungu langu, nafsi yangu na inasema na atamwandama yeye. Somea hapo mtumishi wa Mungu aliyefika.
Biblia inasema
Ndio.
Bwana ndiye fungu langu,
Bwana ndiye fungu langu,
husema nafsi yangu,
husema nafsi yangu,
kwa hiyo nitamtumaini yeye.
kwa hiyo nitamtumaini yeye. Asante. Hapo nilipokuwa nataka niseme ni hapo kwamba husema nafsi yangu. Kwa hiyo Bwana ndiye fungu langu, akaweka kikomo, alafu anasema husema nafsi yangu. Nafsi yako yenyewe inasema nini kuhusu Bwana Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Imemfanya Yesu kama nani maishani mwako? Amen. Au imemfanya wewe Yesu umemchukua kama ni njia ya kukukutanisha na watu, ni njia ya kukufanya uwe maarufu, ni njia ya kukuletea kipato, au ni njia ya kukupeleka katika uzima wa milele, au umemweka kama nini? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu vile anavyomchukulia Yesu ndivyo anavyoonekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hili neno linaongea na mtu mmoja ambaye yeye kwa nafsi yake alivyomfanya Yesu kuwa ni fungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinachoitwa fungu ni kitu ambacho ni kina vitu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kwenye fungu kuna mambo tofauti tofauti. Huyu mtumishi wa Mungu alisema kwamba Yesu ni fungu langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani ya Yesu kuna vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wewe utakuwa umepata nini kwa Yesu ukimwangalia. Amen. Kuna mtu mwingine anaweza akapata Yesu kama ni mwema mbele zake. Kuna mtu mwingine anaweza kumuona Yesu kama ni mwokozi wa maisha yake. Kuna mtu mwingine anaweza kumuona Yesu kama ni yeye anamfanya awe maarufu, au anataka amfanye kama ajulikane mbele za watu, au anamfanya kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote kwa yote, mtumishi wa Mungu huyu Yeremia anatufundisha kwamba Bwana ndiye fungu letu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu anajidhihirisha katika maandiko fulani, anasema yeye ni yote ndani ya yote, katika yote na juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tukimfanya Yesu kuwa yeye ndiye Bwana wa yote, hapo ndipo anapokaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo anapokaa ndani yetu. Na kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema kwamba huku ndiko kumpenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3. Somea hapo mtumishi wa Mungu. Yohana wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 3, neno la Mungu linasema,
Sura ya 5 mstari wa 3.
ndiyo mtumishi wa Mungu.
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
kwamba tuzishike amri zake,
kwamba tuzishike amri zake,
wala amri zake si nzito.
wala amri zake sio nzito. Bwana Yesu asifiwe. Huku ndiko kumpenda Bwana Yesu, kwamba tuzishike amri zake, na huku ndiko kukaa ndani ya Yesu, kwamba tunazishika amri zake. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza kusema tuko ndani ya Yesu kama hatuenendi kama alivyotuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alituagiza, na ukisoma kwenye hii Mathayo sura ya 15 utaona Bwana Yesu sheria kubwa aliyotupa ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye upendo ni jambo mtambuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna kila mtu ukimwambia kuelezea upendo na upendo ulivyo, kuna njia tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo umezidi zaidi ya neno lenye upendo. Amen. Kitu ambacho alikimaanisha Bwana Yesu hapo ni kwamba neno upendo linazidi neno lenye upendo kama tunavyolijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tuwe kwamba tunaishi ndani ya Bwana, ni lazima tuzitii sheria za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo sheria Yesu anatuambia si nzito. Amen. Na nila yake anasema nila yake sio ngumu, lakini nila yake ni laini.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini itakuwaje ni laini kama itawezaje kuwa ni laini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kutotajuaje sasa kama tunakaa ndani ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yohana sura ya 15 hiyo mstari wa 7 pale. Nitasoma kama ilivyoandikwa, Yohana sura ya 15 mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ishara ya kwanza ya kutudhihirishia sisi kwamba tunakaa ndani ya Yesu ni pale tutakapokuwa tunaomba mambo yoyote kupitia jina lake na tutatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kinyume cha hapo, tukiomba tukiona hatutendewi, tujue hatujakaa ndani ya Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu halisemi uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Zaburi neno la Mungu linasema neno lote la Mungu, neno lote la Mungu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lote ni kweli. Kwa hiyo Mungu si mwanadamu hata aseme uongo aliposema kwamba mkikaa ndani yangu na mkaomba neno lolote mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tunahisi au tunaona tumekaa ndani ya Bwana na tunaomba hatutendewi, basi tujue hatujakaa sawa sawa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kabisa kuna sehemu ambayo bado hatujafika vile viwango ambavyo anataka tukae ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna tumemfanya Yesu kwa kiwango fulani. Maana pia anasema kwamba kipimo kile kile ambacho unapima ndicho hicho utakachopimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpima Bwana kwamba ni Mungu na anakulinda tu wakati labda usiku ukienda kulala ndio unamuomba, basi Mungu atakulinda. Lakini kwenye biashara zako usipomuhusisha basi hatahusika. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona Mungu kuna matatizo fulani anaweza akakusaidia, mengine hawezi kukusaidia, basi ndivyo itakuwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaamini tukikaa ndani ya Bwana, ukiona hapo tuliposoma kwenye Yohana sura ya 14 pale kwenye mstari wa 21 alisema kwamba tukikaa ndani yake kuna yeye atakuja atadhihirisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matendo mengine hayajidhihirishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa ni wategemezi, lakini ambapo hatukai ndani ya Yesu. Laiti tungekuwa ndani ya Yesu vizuri, tungekuwa hatuwezi, tungekuwa tunapata mambo tofauti tofauti ya kutujulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu ametuambia sisi hatuiti tena watumwa, bali anatuita rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumwa hajui yale yafanyayo baba yake, lakini mtoto anayafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akatuambia kwenye kitabu cha Amosi kwamba yote ambayo Bwana anataka kusema au anataka kuyafanya atawajulisha watumishi wake na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndio watumishi wake wa Mungu aliyetutenga tangu zamani, akatukirimia neema ya kulijua neema hii ambayo ilikuwa ni siri. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wa Mungu ulikuwa ni siri tangu zamani. Hata ukiona namna vile ambavyo madhabahu ile ambayo Musa aliijenga jangwani ilikuwa imekaa kwa siri. Bwana Yesu asifiwe. Si wote walioingia mle hemani walikomea mahali pa nje. Bwana Yesu asifiwe. Na yale madhabahu yaliyokuwa hapa mwanzoni yaliyokuwa yametengenezwa kwa vitu vya shaba, pale ndipo tulikuwa tunaona kuna sadaka za kuteketezwa zinafanyika pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ndipo anapopata kibali kwenda ndani. Na Yesu naye amekuja kudhihirisha hayo, maana yale yote yaliyofanyika yalikuwa yanamuelezea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yote yale yaliyofanyika yalikuwa yanamuelezea Yesu. Na ukitaka kuangalia lile hema lilifanywa kwa vitu vya dhahabu kwenye pale mbele, yale madhabahu yaliyokuwa mbele ya kiti cha rehema, na vitu vingi mle vyote vilitengenezwa kwa dhahabu. Ukisoma vile vinara, ukisoma makerubi, ukisoma ile meza, ukisoma lile sanduku lenyewe lilitengenezwa na miti ya mshita, alafu baadaye wakaweka dhahabu kwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitu vilikuwa ni vya thamani sana. Lakini kitu cha ajabu mimi ambapo nilisoma nikashtuka ni pale alipokuwa kitu ambacho kilivifunika vyote pale ilikuwa ni ngozi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Musa kwamba hilo hema utalifunika kwa ngozi ya mbuzi. Bwana Yesu asifiwe. Na ya mnyama mmoja anaitwa pomboo. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba zipakwe rangi nyekundu. Nikajikuta najifunza kitu kimoja na nikasema hazina yote ya Mungu, utukufu wote wa Mungu umefichwa katika uhai wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaona ile mali yote, ile hazina yote ilifichwa na kitu na ngozi ya mnyama aliye na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunajifunza kitu kwamba utukufu wa Mungu tangu zamani ulifichwa ndani ya Yesu Kristo, ulifichwa ndani ya uhai wa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye ndio atufunulia yote.
Hata neema tuliyopewa anatuambia hapo, ukisoma kwenye Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua bali ni mimi niliyewachagua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba lolote tukiomba tunapewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi siku hizi hatuombi. Bwana Yesu asifiwe. No, tunaweza kuwa tunaomba lakini hatupewi. Kwa nini hatupewi? Tumepata kwamba yamkini tunaweza kuwa hatujakaa ndani ya Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu ni kioo cha kujitazama. Inapokuja kama namna hii, basi inabidi tujitazame. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yesu anasema hakuja kuhukumu, lakini alikuja kufanyaje? Kuokoa. Kwa hiyo kama wakati tukiona tunayafanya hayo hatuyaoni matokeo, hatuhukumiwi, bali tunatakiwa tuokoke kupitia jina la Yesu Kristo na tuchukue hatua kumwendea Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ni mwaminifu kweli, atatusikia. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kwa hiyo tukikaa ndani ya Yesu, tukiomba mambo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi hatutaki kukaa ndani ya Yesu, ila tunataka tuyatende mambo ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, hata siku hizi tunakuwa tunasubiri mahubiri, wahubiri watu wengine, alafu ndio tuyachukue tuweze kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kujua yule mtumishi wa Mungu mahali alipo ameshuhudiwa vipi kwa ajili ya watu wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiyachukua ukiyaleta mahali pengine itakuwa ni tofauti, kwa sababu wewe hujaenda kuongea na Mungu ni nini madhabahu ya mahala fulani panataka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu hatujakaa ndani ya Mungu vizuri, kwa hiyo tunakuwa ni watu wa kutafuta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji nao pia ni watu ambao wamekuwa hawatungi nyimbo za kumtukuza Mungu kwa wakati ule, hawanajisikia vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tunasubiri biti tusikie wameimba nini watumishi wa Mungu wa nje tuzitumie. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi jua yeye Mungu amemshuhudia nini na ile biti akaimba. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbaya, sipingi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nasema na hata sisi Mungu ametuita kwa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu maandiko yanasema mahali fulani ambapo nimepasahau kwamba wakiamini kwamba Kristo Yesu ni Bwana wao, basi na sisi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama wao ndio waliobarikiwa kutunga, basi na sisi hivyo hivyo tumebarikiwa kutunga, kwa sababu na sisi ni wana wa Mungu yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naamini kitu ambacho kinatutoa katika hiyo hali, tunakuwa ni watu wa kutegemea. Aidha mafundisho amefundisha mtu mkubwa, tunawasikiliza walimu na sisi tunayabeba hivyo hivyo yalivyo, tunakuja kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Yale mafundisho ni kweli tunajifunza, sio vibaya kuyasikiliza, lakini muombe Mungu pia akupe, muombe Mungu pia na wewe akupe jambo lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na wewe kuna namna Mungu amekuita ukaseme. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu basi akikupa ujumbe huo, basi ni vizuri pia ukasema, lakini ni vizuri tukamuuliza kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kukaa ndani ya pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni ishara za kudhihirisha kwetu kwamba sisi tunakaa ndani ya nani? Ndani ya Mungu. Ni kukaa ndani ya pendo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa ndani ya pendo la Mungu bila kuwa na manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa ndani ya pendo la Mungu, unatii sheria za Mungu si kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Unatii kwa upendo, kwa sababu ametuambia kwamba nira yangu si ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wala mzigo wangu sio mzito. Bwana Yesu asifiwe. Usione kwamba kwa vile sheria ya Mungu inakwambia kwamba ukae na mke mmoja, basi ukawa unakuwa unaona ni mzigo mkubwa kukaa na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanapita wa staili nyingi nyingi, unajilaumu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo itakuwa bado ukae katika pendo la Mungu kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unakaa ndani ya Mungu kwa manunguniko. Bwana Yesu asifiwe. Na si kwa upendo, kwa sababu ukikaa kwa upendo utazishika vizuri zile sheria na zitaonekana ni laini kwako. Yohana sura ya 15 mstari wa 10 unasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utazishika amri za Bwana na hutaziona ni ngumu. Mungu alivyoshika pendo la Yesu alivyoshika pendo la Mungu, alikaa katika pendo lake pamoja na mambo yale yaliyomsibu, lakini yeye alivumilia kwa sababu yatimize yale ambayo Mungu amemwambia yatimize. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo alivyokaa katika pendo lake. Na sisi pia tumeambiwa haya tuyashike ili tuweze kukaa katika pendo lake na tuzione kwamba zile sheria za Mungu sio ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ngumu kwa sababu gani?
Sio ngumu kwa sababu tunazipenda. Bwana Yesu asifiwe. Na tumeona kwamba kumpenda Bwana ni kuzishika amri zake. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda Bwana utazishika. Mtu unayempenda akikwambia jambo lolote lile ni lazima ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda kitu, tunajifunza hata katika mambo mbalimbali. Mtu ambaye amependa, mtu akimpenda mwanamke yuko tayari hata kubadili dini. Bwana Yesu asifiwe. Ukipenda kitu uko tayari kukifanya chochote hata kama kinaonekana ni cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukampenda mwanamke, ukisikia mbele za watu wanamwongea na kunywa pombe, yule dada ana tabia mbaya, lakini kwa sababu umempenda unaziba masikio. Bwana Yesu asifiwe. Unaziba masikio kwa sababu unampenda. Kwa hiyo ukimpenda Yesu au ukimpenda Bwana, yoyote utakayesikia au zile sheria utakazokuwa unazifanya, unaweza kuwa unaonekana ni mtu wa ajabu kuyatenda, lakini kwa sababu unampenda wala haiwezi kukupa shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa wewe sasa unazipenda kwa manunguniko, unazishika kwa manunguniko, manake wakati kama huu ukija utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza kujihisi labda unakosea, utaanza kujihisi labda umepunguka mahali fulani, lakini kumbe sio, ni kwa sababu hujazipenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuzipenda sheria au kuzishika sheria za Mungu, ujitazame mwenyewe kama nilivyosema mwanzo kwamba Mungu anamwangalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwangalia mtu mmoja mmoja kwa sekunde moja au chini ya sekunde moja. Mungu anauangalia ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu, lakini akiwa anaangalia, hawaangalii watu wote, anawaangalia mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninavyoongea hivyo si kama naeleweka, ni kwamba anatutazama wote hapa tulipo, lakini kila mtu anamtazama kwa nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa wote hapa, wewe kwa nafsi yako, Mungu ndivyo anavyokutazama. Lakini kwa sekunde, chini ya sekunde moja, Mungu hampotezi hata mtu mmoja kwenye maono yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si mnaeleweka ninavyoongea hapo, kwamba wote Mungu anatutazama kwa wakati mmoja, lakini Mungu anamwangalia mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninafanya nini kwa wakati huo? Yule anafanya nini kwa wakati huo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mtu ambaye amefanya vile ambavyo anataka, mtu huyo anapata kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata yule ambaye hajafanya, Mungu wetu ni mwenye rehema sana. Amen. Basi huwa anampa nafasi na nafasi, kama anavyosema kwenye kitabu cha Warumi kwamba Mungu hapendi hata mtu mmoja apotee. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana siku zake zimekuwa ndefu. Watu wanauliza, tangu tulipokuwa, tangu tulipozaliwa, tumesikia Bwana atarudi. Wengine wamelala, walisubiri wakalala mpaka leo huyu Yesu hajaonekana tu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya rehema zake. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mashahidi. Amen. Kuna watu wale ambao unakuta wengine wanashutumiwa na tabia mbaya, wengine wanashutumiwa ni wachawi, wanakaaga muda mrefu mno. Bwana Yesu asifiwe. Na isitoshe hata wengine waga tunaombea hivi, Bwana si hata amchukue huyu, lakini huwa hawaendi, ni kwa sababu yule naye ni mkono wa, ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo ana thamani mbele za Mungu, na Mungu huwa anasubiri kwa uvumilivu wake ili aone kama atabadilika aweze kumuokoa. Hataki kumchukua akiwa katika ile hali ambayo akimchukua kwenye hiyo hali basi atakuwa amepotea kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiwa unaona Mungu anakupa muda kila siku, ujue haujatengeneza njia. Bwana Yesu asifiwe. Watu waliokwisha tengeneza njia wameshakwisha chukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. So mnamkumbuka Henoka. Bwana Yesu asifiwe. Henoko yeye, Mungu Biblia inasema kwamba alimchukua kabla ya wakati asije akafanyaje? Asije akaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaamini tunapopewa siku baada ya siku, tunatakiwa tutengeneze maisha yetu. Amen. Siku ya leo pia ni siku ya kutengeneza mbele za Bwana. Kila siku kwa Bwana ina thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya tatu ya kujua kwamba Bwana amefanya, tupo ndani ya Bwana ni kutengwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu utakutenga kama unakaa ndani ya Bwana, kwa sababu sheria za Bwana haziendani na za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ule utaratibu ambao Mungu aliuweka hauendani na utaratibu wa ulimwengu, kwa sababu utaratibu wa ulimwengu ni wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyojua kwamba shetani ni baba wa uongo na aliutenda huo tangu zamani. Na ulimwengu huu wa leo unaongozwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tangu tulijifunza siku moja kwamba tangu mwanadamu alivyoanguka pale msalaba, pale bustanini, alikabidhi mamlaka yale ambayo Mungu alikuwa amempa tangu zamani kwamba avitawale vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Na aliviuza kwa halali kabisa, kwa sababu Alimkabidhi kwa sababu aliambiwa ufunguo wa kuyatunza yale ni kumtii Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye ule ufunguo akamkabidhi shetani kwa kutokumtii Bwana. Na pale mwanadamu alimuuzia shetani mamlaka wa halali kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa hiki kinafananishwa na kisa cha Esau na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Esau alikuwa na uhalali kabisa wa kuwa na kurithi baraka za mzaliwa wa kwanza, na pia alikuwa amezaliwa wa kwanza. Lakini tunakumbuka kilichotokea kwamba kwa njaa ndogo tu ya muda mfupi aliona tamaa, hakuona zile baraka za mzaliwa wa kwanza kuwa ni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa hiyo kama ni nipe tu chakula, kama ni hizo tu baraka za mzaliwa wa kwanza, we chukua tu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawaje zilikuwa ni za kwake. Kwa hiyo kwa kitendo kama hicho alimuuzia halali, na ndio maana unamuona yote yaliyotendeka yalifanikiwa kwa Yakobo, kwa sababu alikuwa na kila halali, alikuwa na kila uhalali wa kupata zile baraka, kwa sababu mwenye nazo amezikataa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo na mwanadamu alivyofanya pale msalabani, ndio maana unamuona alivyofanya pale bustanini, ndio maana unamuona hata shetani Bwana Yesu alipokuja alimjaribu vile vile, anamwambia hivi vyote ninaweza kumpa nitakaye, kwa sababu hayo mamlaka ninayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana anamjua kabisa ni mwana wa Mungu, lakini anamwambia haya ninayo mamlaka kumpa yeyote pale nitakaye, endapo atamsujudia. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Mungu alikuwa ametupa binadamu tulifanyeje? Tuliviuza kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe, kwa kuanguka. Kwa hiyo tukawa hatuna mamlaka navyo tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akaturudishia kwa uweza kwa huruma zake kwa kumleta mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pointi ya kusema kwamba kutengwa na ulimwengu ni kwa sababu ulimwengu una njia zake na taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe. Una njia zake na taratibu zake, lakini ukiwa unaenda ukiwa unafuata taratibu za Mungu, basi utakuwa unaenda kinyume na taratibu za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmeogopa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuendelee. Kutengwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tutatengwa na ulimwengu kwa sababu sisi sio wa ulimwengu, kama anavyosema kwenye Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tutatengwa na ulimwengu. Tutatengwaje na ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alisema hayo maneno mahala fulani hivi anapokuambia wanafunzi wake alipokuwa anaomba kwenye Mathayo, kwenye Yohana sura ya 17 hapo. Anasema kwamba siwaombee uwatoe ulimwenguni, lakini uwalinde kwa ile kweli, na kweli ni neno lako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi tupo ulimwenguni, lakini muda mwingine tunaweza kuwa tunatengwa na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu unatuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ulimwengu ungekuwa hutuchukia, ungetupenda. Na tunasoma hapa tunaona kwamba ulimwengu unawapenda walio wa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi tulivyoona kwamba kama unampenda Yesu utafuata taratibu zake. Bwana Yesu asifiwe. Na utamlinda. Na ulimwengu pia unapenda watu wake na kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tuko hapa ulimwenguni tukiwa kama watumishi wa Mungu tukienda kuvidai ambavyo viko ulimwenguni, muda mwingine tusivipate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio vya kwetu, vile vinatolewa katika ulimwengu, katika njia za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingine ukienda kuviomba tofauti kama huko kule huwezi ukapewa, kwa sababu wewe umetengwa kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki kama dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zimebaki dakika 5. Ningependa kuongea kitu kimoja kwamba tunaposema kwamba kutengwa na ulimwengu sasa ni kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tujifunze sasa, labda utatengwaje na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani utajua umetengwa na ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwa mfano kwa sasa hivi kuna mfumo ambao unaongelewa kwamba unaitwa New World Order. Bwana Yesu asifiwe. Wanaita New World Order. Maanake kitu kikiitwa new, maanake kuna kipo kingine kilichokuwepo kinaitwa world, old. Bwana Yesu asifiwe.
Old ile ya kuukuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ile oda ya ulimwengu ya zamani inataka kutolewa. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya ulimwengu ya kwanza, labda mme kuwa na mwanamke mmoja, inatakiwa ifutwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda wakubwa wadogo kuwaheshimu wakubwa inatakiwa iwafute. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taratibu ambazo zipo zenye maadili mema mbele za Mungu yenye kumpendeza Mungu. Hayo ndio shetani anapambana kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio shetani anapanga kufanyaje? Kuyaondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndugu yangu, yanapokuja mambo kama hayo, hatupaswi kupata pressure sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na amani. Unajua ukiufikiria ulimwengu unaweza kuona sasa unaishi kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaye Mungu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alisema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa pili, amen, kwamba yule wa kuasi anafanya kazi hata sasa, lakini kinachozuia kipo na tunakijua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tunaokaa ndani ya Yesu, na Yesu ndiye anayezuia haya. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu yule ambaye alisema kwamba hatatuacha yatima, lakini atatuletea msaidizi, huyo ndiye anayetulinda. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikuwa nimekaa mahala fulani na watu wakaanza kuongea vitu wakisema mawakala wa mashoga wametapakaa sehemu mbalimbali, na wakawa ni kama wanaangua kilio juu ya vizazi tunavyozaa sasa hivi watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba itakuwaje juu ya watoto wetu, kwa sababu tunapoelekea kwamba watoto wakienda shuleni, vyakula wanavyopewa, pipi zinazotengenezwa, biskuti kama unavyosikia vinawekewa hadi madawa ya kulevya, watawezaje kupona? Kwa sababu una mtoto unampeleka hata kama hajafanya, lakini unakuta tu anawekewa vimelea vinavyomstimulate kufanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira hayo ni hatari, lakini mimi nikawatia moyo nikawaambia Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni jambo baya Mungu hawezi akaliruhusu likatokea kwa kiasi hicho. Kwa hiyo sisi ambao tuko ni watoto wa nuru, hayatatukuta gizani. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeambiwa sisi ni watoto wa nuru na haya yatakapokuja hayatatukuta gizani. Cha muhimu na cha sekondari cha kufanya ni kukaa ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Yesu na Yesu atatujulisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kusema tu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kukubali kwamba tunampenda Mungu katika mioyo au katika wingi. Ujitathmini wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kusema hayo, nitakuwa nimefikia mwisho. Tufumbe macho tushukuru kwa ajili ya neno hili. Baba mtakatifu, mtakatifu uishiye mahali palipoinuka, asante Bwana kwa kipindi hiki. Bwana, tazama tumejifunza neno lako na kushukuru Mungu kwa sababu amani yako imetawala. Baba, umesema na watoto wako hawa Mungu uliokusudia Baba waweze kulisikia neno hili. Asante Bwana kwa sababu limefanyika kama mbegu ndani ya mioyo yao. Nawe Bwana umeandaa mioyo yao imelainika kwa ajili ya kulisikia neno lako, Mfalme amani. Maana wewe umewakusudia mema tangu milele. Hata ndio maana leo Baba umesema neno hili juu ya maisha yetu Baba, ili tuweze kukaa ndani yako Mfalme amani, tuweze kufarijika katika siku za hapa duniani. Ninaomba hayo machache katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.